Waziri wa Madini Dr. Doto Mashaka Biteko anatarajia kuwa mgeni rasmi katika maonesho ya madini yanayotarajia kufanyika April 5 na 6 katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO, Dr. Venance Mwase amesema zaidi ya wadau 700 wa madini, viwanda na taasisi za kifedha wanatarajiwa kushiriki mkutano huo ili kujadili changamoto wanazokutana nazo wachimbaji wadogo wa madini na kuzipatia ufumbuzi. Aidha, Dr. Mwase amesema kwamba mkutano huo unalenga kutoa elimu kwa wachimbaji wa madini wadogo ili kuwajengea uwezo katika shughuli zao za uchimbaji wa madini. Mimi ni Abdullah Beid, mwandaji wa habari hii ni Frankie Buliro.
Tumekuwa tunatekeleza majukumu hayo kila mara, lakini kwenye tukio la kesho na kesho kutwa tunakutana na wachimbaji wadogo wanaojihusisha na uchimbaji wa madini ya viwandani pamoja na wenye viwanda wanaotumia madini hayo. Lakini kuna mdau mwingine wa tatu muhimu, tunakutana na taasisi za fedha hapa nchini kwa ajili kuwaunganisha hawa wawili, wenye viwanda na wachimbaji, katika fursa za mikopo zilizopo. Na ni utaratibu wetu tulioanza kwamba tutakuwa tunaenda kwa kufata aina ya madini ili kumfikia kila mchimbaji kwa umuhimu ule ule, kuliko kufanya mkutano wa wachimbaji wote wanaochimba madini ya dhahabu, vito, dini ya ujenzi, ya viwandani. Hapo utakuwa hujapata zile changamoto mahususi zinazomkumba mchimbaji wa aina ya madini hayo. Kwa hiyo tumeanza hapa na madini ya viwandani na baadaye tutaenda kwenye madini ya chumvi Lindi na Mtwara. Kwa hiyo kwenye mkutano wa kesho na kesho kutwa ni kwa ajili ya wadau watatu kama nilivyosema, kuwaunganisha, kujua changamoto zao, ni nini kinasababisha viwanda vyetu vinatumia malighafi kutoka nje wakati sisi tunazo. Na wote mnafahamu tunatekeleza ajenda ya viwanda, maendeleo ya viwanda, na manufaa ya ajenda hiyo yatakuwa makubwa zaidi kama tutatumia rasilimali zetu wenyewe. Na uzuri ni kwamba Mungu ametubariki kuwa na rasilimali za madini nyingi tu kila mahali. Sasa tunataka kuhakikisha kwamba zinavunwa kwa wingi, zinavunwa kwa tija, ili kuwa chanzo cha kuendeleza maendeleo ya nchi. Kwa hiyo pamoja na hawa wadau watatu, lakini pia tumewaita wadau wengine muhimu wa kuweza kusaidia mambo kwenda. Kwa mfano watu wa quality assurance, tumealika watu wanaojihusisha na laboratory, ili kama viwanda vyetu hivi vina changamoto ya ubora wa hizi rasilimali, basi tujue hapa. Na watu wenye maabara hizo za kutesti au za kucontrol huo ubora, basi nao watoe solution hapo hapo, watoe suluhisho hapo hapo. Lakini pia tumealika regulatory organization au wadhibiti, taasisi zinazodhibiti au zinazosimamia sheria, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC, Tume ya Madini, watoa leseni, wote tumewaalika. Kama kuna changamoto za kisheria, kufata sheria, mkwamo wowote wa wenye viwanda, wa wenye kuchimba madini, basi hapo hapo tunajadili kwa pamoja, tunapata suluhisho na tunaweka mkakati wa kusonga mbele. Kimsingi tunataka kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto yoyote ile inajadiliwa na inapatiwa suluhisho kwa ajili ya kila mmoja kujiridhisha na kufanya biashara ambayo kila mtu ananufaika. Tunasema win win win. Kila anayehusika na hiyo biashara anufaike, lakini mwisho wa siku kuhakikisha kwamba sisi tunasukuma mbele ajenda ya viwanda kupitia sekta ya madini ambayo inaenda kugusa kwenye maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Linalokwenda kufanyika kesho ni katika mwendelezo wa hiyo dhana ya kujenga uchumi wa viwanda.
Tuna madini yetu nchini yapo. Sasa tuna wajibu sisi kama CTI kusema kweli kuhamasisha wanachama wetu ambao ndio wenye viwanda, maana wanachama wa CTI ni wale wenye viwanda na wale ambao wanasaidia maendeleo ya viwanda. Tufanye kila linalowezekana kutumia malighafi za ndani ya nchi. Viwanda vyetu vifanye kazi kwa ufanisi, vitoe bidhaa nzuri kwa bei nafuu, hivi kwamba tuweze kuhimili soko, soko la ndani na soko la nje. Huko tunakokwenda sasa tuko wazi. Sasa unapokuwa wazi, basi lazima uweze kushindana.